Kodi tu. Maanake sasa hivi ukitaka ukienda sijui matangazo, vyombo vya binafsi havipewi matangazo, wanapewa vyombo vya serikali. Alafu vyombo vya serikali yenyewe hatusomi, maanake wanajisifia wenyewe kwa wenyewe tu. Kwa hiyo utakuta matangazo, halmashauri inaweza ikatoa tangazo inataka mkandarasi, inatoa kwenye matangazo magazeti 6, hajapatikana mkandarasi. Lakini ikienda kutolewa kwenye gazeti la binafsi au kwenye media yote ya binafsi, tayari utakuta wakandarasi 80, 40. Kwa hiyo mnakula hela zetu za halmashauri bila sababu, kwa kutulazimisha vyombo vyote vya serikali, taasisi za serikali lazima zifanye matangazo kwenye binafsi. Ukija kwenye wakandarasi mnataka nyinyi. Kwa mfano kama pale kwangu Gairo, hamna, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna engineer wa wilaya, kuna matechnician. Unamwambia jengo hospitali ya wilaya ikibomoka, hii tunatumia force ya county, hatuna wataalamu. Pelekeni basi kwanza wataalamu. Yote hiyo kandarasi asipate pesa wakati anaajiri watu wengi. Ukienda kwa hawa wenzangu kama kina Vita Kawawa wenye kumbi wenye nini, hatutaki kumbi, tunataka sisi tufanyie maofisini. Ofisi zote sasa hivi zinanukia chapati tu za serikali kwa sababu haya mambo. Jamani, sasa kama nyinyi mnataka kodi kwa watu binafsi na ndio wanaajiri watu wengi, lakini hamtaki wapewe kazi, sasa watafanya kazi gani? Ukienda kule bandarini kuna TASAC, hawataki wale clearing forwarding wafanye kazi, anaingia sheria hata sio zake. Iliundwa kwa sababu ifanye kazi ya sheria mizigo ya serikali, tena madawa na vitu vingine, lakini sasa wanaingia wanataka wafanye kazi wao. Sasa watu watafanya kazi gani? Lazima tuangalie na hizi kazi. Ujenzi JKT, alafu mafundi wenyewe hawa hawa. TAMESA wanataka wao kazi za serikali. Kwa mfano kama Gairo, nikuonyeshe mfano. Generator imeungua, nimeenda kwa fundi anataka 700,000. Amekuja TAMESA wanataka milioni 4. Alafu fundi yule yule niliyokubaliana mimi 700,000. Sasa serikali sehemu nyingine mnapigwa kwa ajili ya kukunja roho. Na mheshimiwa waziri, nataka nikuambie kwenye mambo ya VAT ya maduka na sehemu nyingine, utakuta hapa pana mtu amesajiliwa VAT, kuna mtu hajasajiliwa VAT. Kwa hiyo akienda akinunua huyu biashara, kwa sababu hana VAT, anauza kitu shilingi 10,000. Duka la pili anauza 11,800, maana yake ameshaweka ile 1,800. Sasa ni nani atakwenda kununua kwa huyu wa 1,800 aliyozidisha bei 1,800? Na sehemu yote ananunua hii sehemu moja labda kule kwenye kiwanda, lakini kwa sababu amesajiliwa VAT atauza 11,800. Kwa sababu huyu hana usajili wa VAT anauza kwenye duka hilo anauza shilingi 10,000. Kwa hiyo jaribu kutafuta kwa hawa wanayeleta vitu kwa jumla kwenye viwanda kama VAT, basi waangalie technical yake wanafanyaje kiutaalamu, kwamba VAT ipigwe kule kule tu. Ikija huku watu wote wameshalipa VAT. Uangalie tu utafanyaje pasenti zile, kwamba hii akiuza ile VAT ya kwanza itatoka kiwandani na ya pili itakuwaje, ili ilipishwe kule kule moja kwa moja. Ikija huku kila mtu kila kitu kiwe kwa VAT, ile competition ya maduka iwe iko sawa.
Asante sana.
Bado au tayari?
Tayari.
Asante.